Miongoni mwa wasanii ambao wameperform leo kwenye uzinduzi wa kampeni maeneo ya hapa Ikwiriri pamoja na Sele Minamba. Vipi mzee wangu?
Kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Mungu anabariki.
Tuambie vibe ilikuwaje pale wakati upo uwanjani ama maandalizi yalikuwaje kufanya show ambayo umeweza kuifanya?
Maandalizi yameandaliwa, ndio maana hata vibe lake limekuwa kubwa, si umeona mwenyewe? Yeah. Mwenyewe unaona maandalizi kama una vibe kama lile ujue maandalizi ni ya kutosha.
Watu ambao walikuwa wanashangilia kwa pamoja ulikuwa umewapanga ama ni watu ambao wanafahamu uwezo wako?
Sawa sana, shangilia Ikwiriri nzima nitawapanga watu wote kweli kaka. Haiwezekani kuwapanga watu wote bwana. Wewe nikija pale ukiimba ushangilie Ikwiriri nzima utamwacha nani, utamwambia nani?
Au unacheza kwao tu?
Hayo mimi sio kwao tu, mimi kanyago popote mzee wangu. Sema ndio hivyo. Mitikasi tu.
Vibe lile maana yake nini?
Vibe lile?
Eh.
Sasa sijaelewa swali lako vizuri, vibe lile
Maana yake nini?
Ah, swali limekuwa gumu kwa maana vibe lile maana yake nini? Yaani hata kufafanua nitashinda.
Yaani vile ambavyo ulikuwa unaimba alafu watu wamerespond kama vile watu design kama wameelewa kweli kweli.
Ndio.
Msanii ambaye pekee amepanda hapa ameshangiliwa, wewe ni wa kwanza kushangiliwa vibe kama lile. Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ni kufanya vizuri, kwa sababu mimi wanafanya vizuri, ndio maana hata wenyewe wana Rufiji wananipenda sana. Kwa sababu ya kufanya vizuri, uandishi, muziki mzuri, biti kali. Yaani ule ujumbe unawafikia kama unavyotakiwa, ndio maana hata ukiimba ule ujumbe wanaona heza ndio leo. Ya, kwa hiyo lazima vibe la kutosha mzee wangu. Yeah.
Bwana Sele, mimi nakusikia sana maeneo ya town huko.
Ndio.
Maeneo ya Dar nyimbo zako zinafika, lakini mwenyewe sasa kule sikuoni. Shida nini mzee wangu, mara tuvuke boda?
Tutavuka boda.
Chawi nini?
Uchawi hakuna. Vipengele vidogo vidogo tu hivyo. Sema da mbona mimi sana tu mzee wangu. Na baluza mpaka Dar es Salaam sana tu. Yeah.
Kwa time fulani tukikusikia unaimba midondoko yako kama ya balaa hivi.
Hapana.
Ni mwanao ama ulishawahi kukaa naye kwenye mazingira ya utungaji wa nyimbo?
Balaa kuna naye shauri, lakini ile sio kwamba eti mazingira ya kutungaji wa nyimbo je.
Tengeneza historia Tanzania.
Mimi nafanya mimi naimba kama mimi yani unavyoniona. Yeah. Alafu ndio kuna watu wanaimba kama mimi. Lakini sio mimi naimba kama mtu fulani, ni uongo.
Kuna mtu tukikusikia kama balaa fulani hivi.
Umesikia vibaya.
Je, kwamba kitu kama hiko?
Sele.
Sele Minamba sio Sele, sema Sele Minamba.
Selemani Mino maana yake. Hata ukiuliza bonyeza lile lenyewe. Hawezi atakataa hicho kitu. Hatuimbi kama mtu yoyote. Naimba kama Sele yani. Yeah. Hapo kuna watu wanakuja kuimba kama Sele. Yeah, ila mimi naimba kama Sele mwenyewe ndo mimi hapa. Yaani sina copy, sijui naimba kama mtu fulani hivi.
Hivi kwenye muziki wa Singeli ukikaa ukitazama wale walikuwa juu pale, nani ambaye huwa unamhofia fulani hivi?
Mimi simhofii mtu, sema mimi ile tunaposi upepo tu ukikaa hivi wenyewe ndo wajua kama ile si hatumhofii mtu. Yeah, yaani uchawi mambo yaenda hivi tu na ile pesa sina baluza na baluza hapo. Sina kanyaga hapa wana kanyaga hapa. Ndio utajua uwezo wangu mimi vizuri. Ila kwa hivi ila tujazibuka kama inavyotakiwa, huwezi kujua uwezo wangu vizuri kwa sababu wenyewe tu ndio baba ndio na hivi Rufiji au si bwana. Lakini ile ukishaanza kwenda nao sambamba utajua uwezo wangu upo vipi. Mimi nakwambia siku yoyote utajua. Yeah.
Ukizungumzia muziki wa Singeli muda huu unamzungumzia Dogo Pateni. Mmoja kati ya vijana ambao wamekuja hivi karibuni lakini wamefanya balaa.
Sahihi.
Tukimtazama hivi ni dogo fulani hivi, uwezo wake tunaonaje? Anaweza akakompete na sisi kweli?
Ah, so sema na sisi, wewe niulize uwezo wake upoje? Siwezi kumkadiria mtu mimi. Yeah, kwa sababu kila mtu je na ana uandishi wake, mtu na uimbaji wake, na pia Pateni pia na ladha zake na mwenyewe na mashabiki wake nakubali pia. Yeah, kwa sababu mimi sasa nasema mimi na yule bwana tu uongo. Yeah, wote mikanyago.
Ukimtazama na mwana kawaida,
Simuoni kawaida, naona kama wasanii wengine.
Uwezo wake anakuzidi.
Anizidi uwezo vipi sasa?
Bibi na mabwana, kidumu chama.
Anizidi uwezo kivipi? Mbona nawe unachochea mambo ya ajabu?
Ndugu mwenyekiti,
Tumalizie bwana, kuna sakata sasa hivi linaendelea kati ya show ambayo limeweza kufanywa kwenye Simba Day na Yanga Day. Show ya Zuchu na show ya Mbosso. Na kuuliza yeye kama msanii, kama watu ambao kuna vitu huenda kujifunza kupitia kwao. Wewe ukitazama kwa tathmini, nani ambaye alikuvutia jinsi ambavyo wameweza kuingia uwanjani kati ya Mbosso na Zuchu?
Mbosso alibaruza yule mzee.
Kubwa anazofanya na kwa baraka kubwa
Kabaruza. Baruza ni kabisa. 100% ile. Yeah.
Zuchu hujamuelewa kabisa.
29 wote kula.
Mbona kwa ananiambia mambo kama hayo, anipoteza.
Mbosso alibaruza, ila Zuchu hujamuelewa.
Mimi nimesema wewe mniulize bwana alo baruza. Sasa nakwambia Mbosso mimi nimeona kabaruza.
Mimi najiuliza
Sasa Zuchu nafikiri atakosa kubaruza wakati Zuchu mwenyewe mkubwa. Lakini wewe mniuliza mimi kwa upande wangu mimi.
Wote vijana.
Mimi?
Nataka nakuuliza swali kumbe unavutia upande wako.
Mbunge wenu ana
Hamna. Mimi Simba.
Wewe Simba.
Eh.
Ndio maana umekubalia Mbosso.
katika maendeleo.
Hamna. Haina maana hiyo.
La tatu, mbunge wetu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi
Kakanyaga Mbosso wenyewe, umeona anapochafua hali ya hewa. Kakanyaga. Yeah.
Makosa yapi ya kisanii ambayo ameyafanya Zuchu wewe unaona unasema ndo sababu umemfanya basi chukue credit?
Taifa ambaye amepewa dhamana na mkoa mzima wa Pwani.
Zuchu.
Kwa sifa hizo tatu kubwa,
Makosa aliyofanya Zuchu?
Jinsi alivyoingia yani tofauti na Mbosso alivyofanya.
mnataka nini?
Hajafanya makosa.
Ila Mbosso kabaluza.
Tuna kila sababu ya kumuunga mkono.
Yeah. Zuchu hajafanya makosa, ila Mbosso kabaluza.
La mwisho, kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, kikubwa nilichojifunza kutoka kwa Mchengerwa leo ni mahusiano mazuri
Hata Zuchu mwenyewe naye kabaluza vile vile. Lakini wewe kwa upande wangu mimi naona kabisa Mbosso kabaluza sana ya. Hivyo.
Tuambie kitu basi mashabiki wetu, watu ambao wanapenda muziki mzuri, watu ambao wanapenda muziki wako.
na watu wake wanaomzunguka. Wamekuja wasanii hapa wanamuziki, wamesema ni rafiki yao.
Wasikate tamaa kuhusu mimi, bado nakuja sasa, nishakwambiaga tarehe zile. Yeah. Ndio nakuja sio hata napokuja speed mwenyewe mzee.
Wamekuja watu wa movies hapa, wamesema ni rafiki yao.
Japo ile Kwa wasikate tamaa kuhusu mimi, mwambie magoma bado yapo kwanza.
Wamekuja marafiki zake, wamesema ni rafiki yao.
Yaani ujumbe uwafikie, magoma yapo.
Wamekuja viongozi wa dini, wamesema ni rafiki yao.
Ngoma yetu mpya inaitwaje?
Na mkijia nyinyi wote hapa, huyu ndugu yenu Mchengerwa
Hiyo mtoto wa kishua hiyo.
Pigie kidogo.
oye!
Mtoto wa kishua.
Ndugu mwenyekiti, karibu tafadhali.
Mtoto wa kishua kwa mstari mmoja anasemaje? Unaweza ukamwona mtu anacheka, ukajua ulichosimulia ndo anacheka. Kumbe ulichokisimulia sio kibweka, we unavocheka ndo na yeye unamchekesha.
Idea ilitoka wapi hiyo?
Hiyo imetoka hapa?
Kuna kitu chochote ambacho kilitokea ama story ya kweli imekukuta?
Hapana, uandeshe tu, inabidi uandike. Sio kwamba tu kila kilichonikuta mimi tu, hamna. Sisi tunaambia ulimwengu wenyewe. Kwa sisi tunaandika kwa ajili ya ulimwengu. Yeah.
Bana fresh mzee wangu.
Hamna taabu kaka.
Ni wanangu we. Kula yangu mimi nampa Mchengerwa, na nyinyi wangu masela. Kula yangu nampa Mchengerwa, na wanangu masela. Tunampa nani kula? Tunampa Mchengerwa. Tunampa nani kula? Oya, tunampa nani kula zetu? Oya, tunampa nani kula zetu? Mchengerwa bila malumbano mengine mitano. CCM ni mfumo wa kuchapa kazi, hakuna maneno. Hakuna maneno maneno, tunapiga kazi, mtu wa kazi, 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 bado kazi, kazi. Hakuna maneno, fanya kazi, mtu wa kazi, mtu wa kazi, fanya kazi, kazi. Oya, fanya kazi, fanya mtu wa kazi, fanya kazi, mtu wa kazi, fanya kazi, fanya. Oya, niseme siseme, oya kuli niseme, niseme siseme, oya kuli niseme. Kuna mjenzi wa barabara Ikwiriri mpaka Mkongo, mpango wa minara kwa mtandao so mchongo. Ikwiriri mpaka Mkongo, kuna mpango wa minara kwa mtandao so mchongo. Oya, oya, oya. Suni daraja la Mpambe linakuwa gudi nengi mpaka Ngolongo, kusalimu bibi. Daraja la Mpambe linakuwa gudi nengi mpaka Ngolongo. We daraja la Mpambe Suni linakuwa gudi nengi mpaka Ngolongo. Peperusha bendera ya CCM juu. Bendera ya CCM juu. Peperusha bendera ya CCM. Peperusha bendera ya CCM juu. Twende nao mwanzo mwisho mpaka kesho. Sina matambo, sina majambo, wese mgando bado. Mi bado nipo spidi kama Kasongo. Shika tuone. Shika kwanza. Oa, wana Rufiji jinsi mnamkubali Mchengerwa? Mna uhakika? Ah, mna uhakika kweli? Au sio? Sabi kweli nzima hii nataka nione mikono hivi kwanza. Ah, mbona wengine wavivu wavivu kunyosha mikono? Kama unamkubali Mchengerwa nyosha mikono juu hivi kwanza. Yote miwili. Hapo tunaenda hivi, hapo tunarudi hivi.
Yes.
Tunaenda zetu hivi, tunarudi hivi.
Ndio. Sawa.
Tunaenda hivi, tunarudi hivi.
MC Alois.
Au sio?
Asante.
Oya, kula kwa Mchengerwa, usemaje?
Tunakushukuru sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Atarudi wanangu.